A'udhu billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Assalamu alaikum wapendwa wana mizani. Katika jalsa hii tunayo taarifa inayotueleza kuwa Hizbullah ya Lebanon imevishambulia viwanja vya ndege vya Israel, na katika wakati huu viwanja hivyo vimefungwa kutokana na uharibifu uliotokana na mashambulio hayo. Katika hali ambayo ya mazayuni wengi katika nchi ya Israel, katika kuonyesha kutoridhika kwao na mwenendo wa Waziri Mkuu Benjamin Netanyahu, kumekuwa na maandamano ya kila mara, lakini maandamano makubwa kabisa ni yale yaliyofanyika mnamo tarehe 19 Jumamosi ya wiki iliyomalizika, wakimtaka Netanyahu afanye mazungumzo na kukubaliana na masharti ya usitishaji vita kwa lengo la kuwarejesha mateka na kuondoa hali ya wasiwasi ambayo inawafanya watu waishi kwa woga na kuwa na wasiwasi kwamba wakati wowote wanaweza kushambuliwa. Na wananchi wengi wameshaondokana na ile dhana kuwa Israeli ni nchi ambayo ina kinga kubwa ya makombora kwamba hayawezi yakafika, lakini sasa hivi hali hiyo na imani hiyo imeondoka kwa sababu mizinga inayopigwa kutoka nchi mbalimbali inaingia Israel bila kuwa na kizuizi chochote, na hivyo basi wanajikuta kwamba hali yao ya amani imetoweka na wanaishi kwa mashaka na wasiwasi mkubwa. Taarifa hizi ndio muhimu ambazo tunazo kwa wakati huu. Wapiganaji wa Hizbullah ya Lebanon wameshambulia kwa makombora kadhaa viwanja vya ndege vya Ben Gurion na Ramat David katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Wazayuni yaliyopachikwa jina bandia la Israel. Mtandao wa Sahabu umelinukuu shirika la habari la IRNA na kuripoti kuwa televisheni rasmi ya utawala wa Kizayuni ilitangaza mnamo siku ya Jumanne Oktoba 23, 2024 kuwa sauti ya mlipuko ilisikika katika mji wa Tel Aviv na kwa haraka uwanja wa ndege wa Ben Gurion ulifungwa. Vyombo vya habari vya Kizayuni vimeripoti pia kuwa kombora jingine lililengwa uwanja wa ndege wa kijeshi wa Ramat David katika eneo la Maraj bin Amir mashariki mwa mji wa Haifa, Falastini inayokaliwa kwa mabavu na Israeli. Kwa mujibu wa televisheni ya CNN, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken alichelewa kuondoka mjini Tel Aviv kufuatia kulia ving'ora vinavyoashiria hali ya hatari katika mji huo. Kufuatia mashambulio hayo, ving'ora vya hali ya hatari vilipiga ukelele pia katika vitongoji vya walowezi wa Kizayuni vya Masaf Am na Kafar Gilad katika sehemu ya mashariki ya mpaka wa pamoja unaokaliwa kwa mabavu na utawala wa Kizayuni na Lebanon. Milio ya kengele za hatari imesikika pia kwenye kitovu cha Falastini inayokaliwa kwa mabavu na Tel Aviv. Kwa mujibu wa ripoti hiyo, baada ya kurusha makombora hayo kuelekea Tel Aviv, Wazayuni walijawa na hofu kubwa na kukimbia kwenye maficho yao, ambapo katika heka heka hiyo Wazayuni kadhaa miongoni mwao walijeruhiwa kutokana na msongamano na mrundikano katika kuingia kwenye mahandaki ya kujificha. Jeshi la Israeli awali lilikwisha toa maelekezo kwa raia pindi wanaposikia sauti za ving'ora wanatakiwa wawe tayari wameingia ndani ya mahandaki ambayo ni sehemu salama katika kipindi kisichozidi dakika moja. Pamoja na serikali ya Kizayuni kuthibitisha kuwa makombora yalishambulia na kulenga shabaha yamerushwa kutokea Lebanon. Duru za Kizayuni hata hivyo zimedai kuwa miongoni mwa makombora hayo mawili yalirushwa kuelekea Tel Aviv yalinaswa. Siku ya Jumanne Oktoba 22, 2024, Hizbullah iliweka rekodi ya kutekeleza operesheni 39 katika muda wa siku moja kulenga ngome, vikosi, shabaha, zana za kivita, vitongoji na kambi za utawala wa Kizayuni katika Falastini inayokaliwa kwa mabavu na kusini mwa Lebanon. Jeshi la Israeli lilitangaza katika taarifa iliyotoa usiku wa Jumanne Oktoba 22 kuwa mukawama wa Kiislamu wa Lebanon, Hizbullah, umerusha ndege zisizo na rubani na makombora 140 kuelekea maeneo ya utawala wa Kizayuni. Siku ya Jumatatu Septemba 23, jeshi la utawala haramu wa Israel lilianzisha mashambulizi makubwa katika maeneo mbalimbali ya kusini mwa Lebanon ambayo yangali yanaendelea bado, na tayari mashambulizi hayo yamesababisha hasara kubwa ikiwemo kubomoa makazi ya raia katikati ya mji mkuu wa Lubnani, Beirut, na kuua mamia ya watu wasiokuwa na hatia, huku mapambano makali yangali yakiendelea katika jaribio la jeshi la Kizayuni la Israel kuyashikilia maeneo ya mpakani kati ya Lubnani na Israel, sehemu ya Palestina inayokaliwa na imejengwa makazi haramu ya walowezi wa Kizayuni ambayo wote waliyakimbia makazi hayo kufuatia mashambulizi ya Hizbullah. Lakini pamoja na kutumia nguvu kubwa sana, Israel bado haijafanikiwa kuwashinda wanamukawama wa Hizbullah, na badala yake imekuwa ikiambulia kipondo na kulazimika kurejea nyuma ya mstari wa mbele wa vita, kuangamizwa na majeruhi chungu mzima miongoni mwa wanajeshi wa Israel. Israeli imeongeza nguvu nyingi ya kutumia silaha nzito na kuua kila kitu machoni mwao ili kuweza tena kuyashikilia maeneo hayo kwa nia ya kuwawezesha Wazayuni waliokuwa wakikaa maeneo hayo ambao wameyakimbia kwenye makazi salama na wengine kuikimbia kabisa nchi hiyo, lakini bado haijafanikiwa kuwazidi nguvu wapiganaji wa Hizbullah. Hizbullah ya Lebanon haijanyamazia kimya cha jinai za watawala wa Kizayuni za kuwalenga raia wa nchi hiyo, na tangu wakati huo imeshatekeleza operesheni kadhaa za mashambulio dhidi ya ngome na vituo vya utawala wa Kizayuni, ikiwa ni pamoja na kuyashambulia makazi ya waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu. Kwa upande mwingine, bado katika nchi hiyo ya Kizayuni, maandamano kadhaa yanaendelea sehemu mbalimbali katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu na Israel katika kuonyesha kutoridhika kwa wananchi namna Netanyahu anavyoendesha vita hivyo ambavyo kwa kila hali dalili za kushinda hazionekani. Maandamano dhidi ya Benjamin Netanyahu ambaye ni waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu yamepelekea kuibuka vuta ni kuvute na makabiliano kati ya waandamanaji na polisi ambao wamekuwa wakipambana mitaani. Maelfu ya watu walifanya maandamano tena siku ya Jumamosi Oktoba 19 mbele ya Wizara ya Vita ya utawala wa Kizayuni kwa minajili ya kuunga mkono mpango wa kubadilishana wafungwa na harakati za mukawama wa Kiislamu Palestine Hamas na kutoa nara dhidi ya Netanyahu. Vikosi vya polisi vya utawala wa Kizayuni vilipambana na waandamanaji hao waliokuwa na hasira, na idadi kubwa ya waandamanaji hao walitiwa mbaroni na polisi. Licha ya uingiliaji kati wa polisi, waandamanaji wenye hasira walielekea Kesaria yalipo makazi ya Netanyahu huko Tel Aviv, wakiwa wamebeba mabango na maberamu. Waandamanaji hao walimshutumu Benjamin Netanyahu kwa kufanya mauaji dhidi ya watoto wao. Anga na mazingira yanayowatawala hivi sasa katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu imekuwa mbaya sana katika wiki za hivi karibuni, na maandamano ya mitaani dhidi ya Netanyahu na baraza lake la mawaziri yameshika kasi na kuchukua wigo mpana zaidi. Waandamanaji hukusanyika kila siku dhidi ya Netanyahu, na matakwa yao makubwa kwa utawala wa Kizayuni ni kukubali kusimamisha mapigano na kubadilishana mateka wa Kizayuni na wale ambao wanashikiliwa na Hamas. Pichani ni maelfu ya Wazayuni walipokuwa katika maandamano makubwa dhidi ya Benjamin Netanyahu huko Tel Aviv. Katika miezi ya hivi karibuni, Netanyahu ameendelea na hatua zake za kivita kwa kuahidi kuitimua Hamasi kutoka ukanda wa Gaza na kuangamiza kabisa makundi ya mukawama ya Palestine. Sambamba na hayo, hali ya mvutano kati ya waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni na wajumbe wengine wa baraza la mawaziri imeendelea na kusababisha kuongezeka mashambulizi ya kinyama dhidi ya watu wa ukanda wa Gaza na kupelekea kushadidi kwa ukosefu na utulivu katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na Israel. Baraza la mawaziri la muungano wa utawala wa Kizayuni linaundwa na makundi mawili ya wapenda vita na Wazayuni wenye misimamo ya kufurutu ada, na hitilafu baina ya makundi hayo mawili kuhusiana na kuendelea vita huko ukanda wa Gaza zimeongezeka kutokana na kushindwa mtawalia jeshi la utawala huo katili huko Gaza dhidi ya makundi ya mukawama ya Palestine. Licha ya indhari na maonyo ya baadhi ya viongozi wa Kizayuni, lakini Wazayuni wenye kufurutu ada wanaunga mkono kuendeleza vita huko Gaza katika hali ambayo mamlaka za kiusalama na kijeshi za utawala wa Kizayuni zinatahadharisha vikali kuhusu madhara makubwa ya vita hivyo na ongezeko la mgogoro huko Tel Aviv. Matokeo ya uchokozi wa vita na mamlaka ya Kizayuni yamekuwa na madhara makubwa katika uchumi na ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kivitendo, kuendelea kukosekana utulivu na kumefanya makampuni ya magharibi kutokuwa tayari tena kuendelea na shughuli zao za kiuchumi huko Tel Aviv. Weledi wa mambo wanaamini kuwa kuendelea vita vya ukanda wa Gaza katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu kumesababisha kushadidi mgogoro wa kiuchumi Kiusalama na kisiasa, na hitilafu za ndani kati ya Wazayuni pia zimeongezeka sana. Hatua ya Netanyahu ya kuwa pamoja na Wazayuni wenye misimamo ya kuchupa mipaka na kuvurugwa mchakato wa mazungumzo ya usitishaji vita kumepelekea kushadidi maandamano ya familia za mateka wa Kizayuni yanayomshutumu waziri mkuu wa utawala wa Kizayuni Benjamin Netanyahu kuwa ndiye mhusika mkuu wa hali mbaya inayoshuhudiwa hivi sasa katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu. Mgogoro wa kiuchumi pia ndio sababu kuu ya malalamiko zaidi katika ardhi zinazokaliwa kwa mabavu, na ukosefu wa uthabiti wa ndani wa utawala wa Kizayuni unaongezeka kwa kuendelea vita vya ukanda wa Gaza. Matarajio ya matukio ya siku za usoni katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu pamoja na kuendelea kwa hali ya sasa yatasababisha migogoro ya ndani ya Tel Aviv na hatimaye kuporomoka vibaya kwa utawala huo katili wa Israel. Kuendeleza siasa za kupenda vita huko ukanda wa Gaza kuna kwenda sambamba na matakwa ya Wazayuni wenye misimamo ya kufurutu ada ambao hawakubali mazungumzo ya usitaji vita kwa hali yoyote iwayo. Katika hali ya mazingira kama hayo, baraza la mawaziri la Netanyahu ambalo kimsingi limekalia kutikavu litakabiliwa na masambaratiko na hata kufanyia uchaguzi wa mapema, hata kuwa mwarobaini na tiba ya mujarabu ya kuhitimisha mgogoro wa ndani katika maeneo yanayokaliwa kwa mabavu na utawala ghasibu wa Israeli. Hayo ndiyo ambayo yaliyotokea katika kile kinachoendelea katika ukanda wa Gaza huko Palestine na utawala wa Netanyahu, ambapo mashambulizi ya Hizbullah yanaendelea kila siku na wamekuwa wakipiga makombora katika ardhi ya Israel mahala popote wanapotaka na hakuna kizuizi chochote. Masuala ya Iron Dome kwa ajili ya kuzuia makombora yanayotupwa katika Israeli imeonekana kuwa hayana uthabiti wowote na wala si jambo la kutumainia, na hivyo watu wa Israeli wanaishi katika hali ya hatari na wasiwasi mkubwa zaidi. Hali katika ukanda wa Gaza inaendelea kuwa mbaya na mbaya zaidi kutokana na kukosekana kwa huduma muhimu za kijamii kama vile chakula na dawa za hospitali na usalama wa raia, ambapo mara kwa mara majeshi ya Israeli yamekuwa yakitoa mnada wa kuwahamisha watu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine, na kambi za wakimbizi zimekuwa zikishambuliwa. Ni hivi karibuni tu kumepelekwa malori kiasi kidogo ya chakula ambacho watu wanakuwa wananyang'anyia chakula kutokana na hali mbaya ya ukosefu na utapiamlo kwa watoto ambao wengi wanaangamia kwa njia hiyo. Tuzidi kumwomba Mwenyezi Mungu ajalie taufiki ili vita hivi viweze kupatikana. Kadhalika kuna safari amefanya hivi karibuni waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Antony Blinken kwa ajili ya kwenda kutafuta kile alichokiita kuwa ni kusimamisha vita, na hii inakuwa ni safari ya 11 toka ilivyoanza hivyo vita. Lakini hakuna mtu yoyote anayetazama mwenendo wa Marekani katika kusimamia vita hivi ambaye hajui kwamba anachosema Blinken ni tofauti na anachokwenda kufanya. Hakuna dhamira yoyote inayoonekana katika serikali ya Marekani kusimamisha vita, bali safari za Blinken mara zote zimekuwa ni kwa ajili ya kwenda kutengeneza mikakati mipya, na hasa kwa sasa hivi ni kutengeneza mkakati wa maandalizi ya kuishambulia Iran. Suratul Fil ni sura muhimu sana kwetu sisi kuweza kuwaombea ndugu zetu walioko huko na kuondosha nguvu za Wazayuni katika kuwashambulia na kuwaua pasipo sababu watu wa Lubnan na vile vile watu wa Gaza. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Usisahau kulike, kushare, kucomment na kusubscribe Mizani Online TV ili uendelee kupata mfululizo wa vipindi vijavyo.